Kaunti ya Mombasa imeimarisha juhudi za kuinua elimu baada ya kuzindua madaftari ya mazoezi kwa wanafunzi wa PP1 na PP2 katika shule ya msingi ya Concordia. Uzinduzi huo uliongozwa na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi wa Kaunti ya Mombasa, Daktari Mwalali Kame, aliyesema mpango huo unalenga kuwapa watoto msingi imara wa elimu kuanzia ngazi za chini.
Leo tumekuwa na hafla kama hii ya kulaunch vitabu kama hizi. Beneficiaries watakuwa ni wanafunzi 12,000 wa shule zetu za chekechea PP1 and also PP2. Vitabu hivi vimeconsider exercise books, zimeconsider zile subjects tano na pia tumeconsider assessment book. Mzazi atakuwa hana dharura yoyote ya kununulia mtoto kitu chochote katika shule zetu za chekechea.
Mwakilishi wa kampuni ya Longhorn Bwana Felix amesema vitabu hivyo vimeandaliwa kwa kuzingatia mtaala wa kitaifa, huku wadau wa elimu wakipongeza hatua hiyo wakisema itaboresha ubora wa ufundishaji na ujifunzaji katika kaunti hiyo.
And through the county executive member for education, we really appreciate that you've considered using Longhorn books. They are quality books approved by KICD. And like I said today we've not just launched books, we've launched opportunities.
Ni kuwa for the first time His Excellency the Governor of Mombasa ameweza kutoa free education kwa upande wa kila kitu, kwa upande wa fees hakuna, kwa upande wa textbooks, kwa upande wa kila kitu.
Mwaka huu tunawania tutakuwa na ECD center zetu za kutosha ambazo kwamba mafundi tayari wako katika construction zinaendelea, na kuna zingine tayari mchakato waendelea, zitajengwa shule kama hizi zikiwa ndani yake kuna day care centers kwa wale watoto au wazazi ambao kwamba watakuwa wanafanya kazi, itakuwa wanawapeleka watoto wao katika mahala kama hapo.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa Concordia pamoja na mkurugenzi wa elimu Scheme wamepongeza ushirikiano huo wakisema utaboresha ubora wa ufundishaji na ujifunzaji.
Hizi ile kitu nashukuru ni ya kwamba watoto wetu hawalii njaa, watoto wetu hawalii sasa, hawalii vitabu tena, na wazazi wakikaa vizuri, hiyo ndio muhimu kwetu pia. Kama hatutakuwa na ile mtoto hana hii hana hii imepunguka, yani watoto wako na vitabu vya kuandikia, vitabu vya kusomea, inatupunguzia ile shida ya kuambia mzazi nunua, na wazazi wetu kwanza haswa hapa wengi hawajiwezi.
Mwanafunzi anaangaliwa mbali tu na kusoma, hata pia na health pia imekuwa ni jambo kipaumbele gavana amepeana.
Hafla hiyo imehudhuriwa na wadau wa elimu wakieleza matumaini ya kuona maendeleo zaidi katika sekta ya elimu ndani ya kaunti ya Mombasa.
Ukicount kaunti zetu zote zilizoko upande wa Coast utapata Mombasa peke yake. Wanafunzi wetu wa chekechea wanapewa chakula on time bila kuchelewa. Hapa kuingia tu naona gari yetu ya Food for Education inatoka kuhakikisha kwamba chakula kimefika hapa kwa wakati na wanafunzi wamepewa chakula hichi on time. School diaries bila kusahau. Tumetoa school diaries bila ubaguzi wa rangi. Huyu ni mtu alimvoti governor, huyu hajamvote, huyu ametoka wadi hii, huyu la. Tumetoa school diary kwa PP1 na PP2. Governor akainsist kwamba hapana, grade 1 mpaka wale wa grade 6 pia wapewe nini? School nini? Kwa Kiswahili nafikiri tunaliita kitabu cha kumbukumbu, au sio?
Nikiripotia runinga ya Al Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.